Kwa kuiwakilisha serikali kuadhimisha siku hii muhimu katika kaunti ya Nairobi, katibu mratibu wa masuala ya huduma ya umma na jinsia Beatrice Elachi amewaomba wanasiasa kuendeleza siasa zenye amani wakati huu taifa linagubikwa na wingu la kisiasa.
You go down in the different grassroots to just tell the women that politics will come, elections come and they go. And we remain as neighbors, and therefore peace starts with me. As we even relaunch Tuvuke Peace Initiative, I think in Nairobi we need a relaunch of coming all together and saying that whatever happened in 2017 should not happen in 2022.
Huku akiwarai vijana kutotumika vibaya na wanasiasa kuzua vurugu ili kuwa na taifa lenye usawa endelevu.
I know are very excited sometimes, but they also are used sometimes to fight each other and to say if indeed God has taken care of us during Corona time, then no young person who is alive today should die because of politics or fighting for a leader and another leader. So as I finalize, I just want to say in Laikipia, I think the government is now there. We have seen them restructuring many of the things, but we are saying there is need of other.
Mwaka huu kauli mbiu ikiwa kujikwamua vyema kwa ulimwengu wenye usawa endelevu. Wengi wa wenyeji katika kaunti ya Machakos wamejitokeza kupokea chanjo dhidi ya korona na inayosambazwa huko mashinani ili kujikwamua kutokana na janga hili.
Kwa majina ni Matthew Mule, Senior Chief Mumbuni Location. Mumbuni Location ambayo iko na kata tano ndogo: Kasinga, Mung'ala, Lower Kiandani, hapa Kiandani na Misakwani. Na siku ya leo tukishirikiana na idara ya afya ya Machakos ama madaktari kutoka kituo cha Machakos Level 5 Hospital tumeanzisha kupeana chanjo ya COVID-19 mashinani, haswa hapa kwa ofisi ya Chifu Mumbuni ambao kuna ofisi ya Public Health Mumbuni Location, na hiyo sana sana tuna target wale ambao ni watu wa miaka ya 50 kwenda juu, na hasa wazee na watu wote, na tunahamasisha wananchi wajitokezee kwa wingi.
Quinton Musyoka, Undugu TV.